Wakazi wa Njiru ambao waliathirika baada ya nyumba zao kubomolewa mwaka wa 2021 wanadaiwa kushambuliwa kwa mishale na mapanga waliporejea kutoa ardhi yao. Kutokana na mashambulizi hayo, watu wawili wamefariki na wengine watatu wamejeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali ya Mama Lucy Kibaki hapa jijini Nairobi. Nuru Abdulaziz anatufungulia taarifa zetu za NTV Wikendi.
Wakazi hao walifika eneo hilo la Njiru kudai ardhi wanaodai ni yao pale walipoanza kukabiliana na walinzi wa eneo hilo kwa mishale na mapanga. Maafisa wa polisi walilazimika kufika kutuliza hali. Vuta nikuvute hiyo imesababisha watu wawili kupoteza maisha yao. Watu wengine watatu wamejeruhiwa, mmoja wao akikatwa kidole kwenye patashika hiyo.
A group that is claiming the land has already stormed in the said land and found several Maasais who are actually guarding the plots that belongs to their owners. And in the process, they were able to corner the two, one from Maasai side and the other one from the other end, the attackers. So right now we have two people who have lost life.
Zaidi ya wakazi 5,000 waliathirika na ubomozi uliotekelezwa na serikali mwaka 2021 wakati ambapo kulikuwa na kafyu kutokana na maambukizi ya korona nchini. Ubomozi huo ulipelekea wakazi hao kupoteza mali ya mamilioni ya pesa.
Na wakati huo serikali ambayo imetoka mamlakani ikatuwekea curfew on Friday, kufika usiku saa 7, saa 5, wananchi walikuwa nje ya baridi, watoto wa shule walikuwa nje ya baridi. Sababu na maana hatungejua kwa nini serikali tukufu ambayo iko mamlakani ingepomolea watu nyumba usiku kama wizi.
Sasa wakazi hao wanataka ardhi yao.
Tumekuja kuangalia shamba zetu, na saa hii kuambiwa tutoke hapa, hapa hatuwezi toka. Nilikuwa na shamba hapa, nyumba yangu ilipomolewa ya 4.2 million.
And I want to call for the said attackers, the people who are storming the land that belongs to the owners. There is a procedure that ought to be followed. We have the legal way.
Aidha, wanasema kuwa kesi wamewasilisha mahakamani.
Tukavumilia, nyumba zikapomolewa, tukakimbia tukienda kotini. Hata wale walikuwa mamlakani serikali iliyopita wakawa hata wanatishia lawyer wetu ya kwamba ukienda kotini utapata shida.
Sasa wanaitaka serikali kuangazia hali yao ili waweze kupata haki na kupata ardhi yao, huku wakidai kuwa ubomozi huo ulifanywa bila yao kupata ilani yoyote.
Mama Rachel, tunaomba haki ututetee. Tumelia kwa sababu tulibomolewa, tulikuwa tumelala, tulipatwa. Kama mimi nilikuwa na mtoto mdogo.
Nuru Abdulaziz, NTV.